E bwana, habari yako? Nipende nikukaribishe tena katika channel hii ya Blessed Hand, na siku ya leo nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukainstall FL 25. Ni toleo jipya la mwaka 2025 hii imetoka hivi karibuni, na hii ndio FL 25.1.24 ya kama unavyoiona tayari nimekwisha ku extract, na hii ni very simple ku install. Kitu cha kwanza ukisha extract, usisahau kufunga hizi window defenders zote ambazo ziko ndani ya kompyuta yako ili kuepusha cracking zile zisije baadhi ya vitu visije vikagoma kuingia. Ya utafunga window zote security, window security zote utazifunga. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuzifunga, utakuja kwenye folder lako hapo, utaanza kuinstall hii hapa package. Utaanza kuhesabu, itakuletea hapo, utabonyeza next, utabonyeza next, utabonyeza all users hapo, yes, kisha utabonyeza next. Baada ya next utagusa next mpaka mwisho, itaanza kuingia. Ikishamaliza kuingia, itasimamisha video ili imalize kuingia, ili video yangu isiwe ndefu. Yes, baada ya kumaliza kuinstall itakuja hivi, kisha utabonyeza ili neno next. Baada ya hapo utabonyeza next, utamaliza finish. Ya, baada ya kufinish itakuja FL Mobile hili utaingiza pia. Baada ya hapo, kabla hujafungua FL Studio 25, kuna hizi folder hapa ziko hapa juu. Usifungue kabla hujafanya hichi ninachokifanya hapa. Utachokifanya hapa, kitu cha kwanza cha muhimu, uta right click kisha utabonyeza open file. Ukija open file, utaingia faili namba 1 hapa, utakopi hizi zote, utakopi kisha utakuja kuzipaste hapa juu ya hii file, utabonyeza replace the file in the destination. Ya, utakuwa umereplace. Baada ya hapo uta back, utaingia folder namba 3 kabla ya kwenda folder namba 2. Utaichukua hii FL engine, uta right click, utakopi, kisha utakuja hapa kwenye plugins, utaingia flutes, utaingia hapa generator. Generator utatafuta faili lililoandikwa flex. Ukishaingia hapo uta paste, uta replace, utarudi hapa. Baada ya hapo utarudi kwenye faili namba 2. Hapa hatutofanya tena vile. Utachokifanya utafunga ile folder la kwanza, uta double click kwenye this PC, utakuja document, utakuja moja kwa moja kwenye image line, kisha utaingia downloads. Hapa utaingiza hizi folder zote kwenye hizi folder zote kwenye ili folder la option future folder la, yani hizi folder namba 2 kwenye faili namba 2 hapa, hizi namba 2 hapa add-ons utaingiza kwenye option future faili zote hizi hapa. Kwa hiyo zitakaa kama hivi. Okay. Baada ya hapo utakuja hii folder namba 4 ambayo ni themes, nayo utakuja kwenye image line, kwenye download utacopy themes, utakuja kuingiza hapa kama hivi, zitakaa hapo. Baada ya hapo FL Studio yako itakuwa imekwisha kukamilika. No, Utachokifanya utachukua hii FL Studio 25.1 hii hapa. Ukiachana na hili folder la kuinstall, kuna hii FL Studio 25.1, kisha uta right click hapa. Utachokifanya uta right click hii, uta copy, utakuja hapa uta paste. Baada ya kupaste uta right click, utabonyeza merge, alafu utabonyeza yes. FL Studio 25 itakuwa imekamilika. Hapo itakuwa haipo katika trial mode, itakuwa imekamilika. Kisha utaifungua FL Studio yako kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza ukifungua FL Studio yako itakuwa iko hivi, na hapa hii sio trial mode tena. Yes. Kwa mara ya kwanza inakuja na default themes ambayo ndio hii FL Studio hii. Kwa hiyo hii ni FL Studio 25 na hii imekwisha kukamilika kabisa. Yes. Hivyo ya kama mnavyoona Flex ipo hapa. Asante kwa kutazama, na kwa video zingine kama hizi usiache kusubscribe katika channel hii ili kupata tutorial mbalimbali na upate kujifunza kuhusu masuala ya production ya muziki. Asante na karibu tena, uwe na siku njema.